Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Kwa kweli nimesimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu wangu kwa ajili ya ibada hizi za kikosi kazi. Jamani, zimenitoa mbali sana.
Amen.
Kwanza limenifanya kuchangamuka ndani ya wokovu.
Naam.
Tena ikanifanya kumpenda Mungu sana, kumtafuta kwa bidii sana.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Hilo ni la kwanza, linanichangamusha, linanipatia, yani linanipush ili niweze kumtafuta Mungu kwa bidii sana. Na mambo matatu ambao inanipa spidi hiyo: kuomba kwa masaa marefu, kupenda ibada sana, pamoja na kutafakari yale ibada ambayo tunakwenda kuambiliwa na tuweze kutuyaishi kama jinsi maneno yale anayokwenda kuyasema.
Naam. Naam. Naam.
Bwana asifiwe sana. Na kweli kwa sababu ya hayo najitahidi, nimeona kuna mambo mengi ambayo nilikuwa nikiyashindwa, najitahidi kuikaa ndani ya neno kama jinsi Mungu, kama jinsi kusudi la Mungu anavyolitaka juu ya sisi wanadamu.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mambo gani unashindwa?
Na
Unasema mambo unashindwa, lakini hebu tuweke wazi wengine tujifunze pia.
kuna mengine ambayo nilikuwa siyawezi, lakini kwa ajili ya ibada hizi nimefaulu kuyaweza.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, mimi nilikuwa siwezi kukaa wiki bila kujamiana na mwanaume.
Naam.
Peke yangu nilikuwa nikimweka mume wangu kelele kila siku, kelele, wiki haiwezi kaisha, wiki haiwezi kaisha.
Naam.
Lakini kwa sababu ya ibada hizi nimeona kweli nimeondoka katika hali ile, nimekuwa vizuri, hata mwezi inafika na mimi naona kama ninajisikia niko vizuri, wala sijisikia kwamba siwezi, yani najisikia kuweza.
Naam. Naam. Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Na ni kwa ajili ya ibada hizi na elimu hizi kwamba inawezekana kukaa bila mume, inawezekana kukaa bila kujamiana, hiyo inawezekana.
Naam. Naam.
Na kweli kwangu nimeona kwamba inawezekana, maana mimi mwenyewe nilikuwa siwezi hakika, kila siku ni kelele na mume, kila siku ni kelele na mume, lakini kwa sasa hivi najisikia vizuri na najisikia kuweza, na kweli nitaweza zaidi.
Naam.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Amen, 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 amen.
Na cha pili ambapo imenisaidia kwa ajili ya ibada hii, nilikuwa siwezi kuchunga pesa.
Mm. Naam.
Nilikuwa nina matumizi mabaya sana kwa ajili ya pesa.
Naam.
Nilikuwa wa madeni kila siku, kila siku kugombana na mume kwa ajili ya madeni.
Naam. Mm.
Nikipata hela madeni, nikipata hela madeni. Yaani nilikuwa natumikia wenzangu.
Mm.
Lakini kwa sababu ya elimu hizi, kwa sababu ya ibada hizi na maombi haya marefu, hakika nimejisikia kwamba ile hali imeniondoka, ninaweza sasa kuchunga pesa, ninaweza sasa kufanya vitu vya ndani ambavyo vilikuwa siwezi kuvifanya vitu vingine kwa sababu ya kupenda vitu ya madeni madeni.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen, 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 amen.
Na hili ni jambo ambalo ninanishukuru sana kwa ajili ya ibada hizi, zimenisaidia mengi sana.
Naam. Naam.
Cha tatu, nilikuwa ni mtu ambao naonewa na wakwe zangu. Walikuwa wakinionea sana, walikuwa wakinionea, na mara nyingine nasikia uchungu, nasikia mapresha, magonjwa yananijia.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuonewa kule kwa wakwe, walikuwa wanisimamishi.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi, kwa hizi elimu na ujasiri huu na nguvu hii, naona kuna tena naweza kunisumbua, siwezi nikasumbua, siwezi nikapata magonjwa kwa sababu ya mume au wakwe, siwezi tena nikapata magonjwa yale.
Naam. Amen, amen. Okay.
Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Ya ibada hizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sawa sawa. Amen, amen.
Kwa kweli ibada hizi zimenitoa mbali, zinanifundisha mengi mengi sana, na mpaka nikaamua kujilipua na mimi kuambia wenzangu kweli inawezekana, kweli inawezekana.
Mm. Naam. Amen, amen, amen.
Maana na mimi nimeona kwamba inawezekana. Kwanza imenitoa aibu, imenitoa aibu kukaa mbele za watu, najisikia kusifu Mungu wangu bila woga na bila mashaka mbele za watu.
Amen, amen. Mm. Mm. Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam.
Kwa kweli ibada hizi zimenitoa mbali sana. Cha pili, kinaniongeza ujasiri sana kumtafuta Mungu kwa bidii.
Naam. Amen, amen.
Inanipusha kwa ujasiri sana.
Funga kwanza ile pazia pale mtumishi. Mtumishi Kristo, funga ile pazia pale. Endelea.
Kama ni kuomba kweli inanipushi niombe pasipo kukoma.
Naam. Hiyo ya juu, hiyo ya juu, hiyo ya juu.
Maana hapa ibada ya kikosi kazi, hapa ni maombi.
Naam.
Okay.
Siwezi kuomba dakika 40, lakini kwa sababu ya ibada hizi na kwa sababu ya kuona taratibu ya ibada hizi zimenivutia sana kweli, na mimi nikaona kwamba na mimi nitaweza.
Naam. Naam.
Na kweli sasa hivi mimi ninaweza kuomba kwa muda mrefu, na maombi yale kweli yananichangamsha ndani ya wokovu, yananipushi kabisa, yananipa ujasiri ya kumtafuta Mungu kwa bidii na kwa lije lolote, hakuna kurudi nyuma.
Okay. Okay. Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Ya ibada hizi.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa kweli ibada hizi zimenisaidia sana. Hayo ndio yalikuwa yananisumbua, madeni. Mimi nilikuwa wa madeni, mimi nilikuwa siwezi kukaa bila kujamiana.
Naam.
Lakini hivi ni jinsi nilivyo hapa, hata mume akiniacha, hata inawezekana mimi kuishi bado, hata ningali kibinti kibinti hivi, lakini inawezekana mimi kuishi bila mume, na ninaona kwamba nitaweza miaka yangu yote, hata niishi miaka 200 nitaweza kukaa bila mume, kwa sababu ya ibada hizi, kwa sababu ya elimu hizi ambayo tunakwenda kufundishwa na baba ambaye ni Mbarikiwa.
Naam. Naam. Okay. Okay.
Anatufundisha mambo mengi sana ya kututoa katika anasa za dunia, kututoa katika zinaa za dunia, kututoa katika vimawazo vichafu vichafu, kuvaa kubaya. Tunajisitiri kwa sasa hivi, unajiona hapa unajisitiri sitiri, na unajiona kwamba hapa sasa nimelifikia lile kusudi la Mungu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na hayo ndio yangu ambayo nitaka niyashuhudie, na Bwana tubariki. Hivyo mtu wa Mungu,
Ngoja, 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 ngoja. Umetoka wapi na hapa ulifikaje na umefuata nini? Hebu rudi nyuma tena kidogo. Rudi nyuma sana. Kule kule, karibu na kompyuta kule. Karibu na kompyuta kule, karibu na kompyuta. Mbele ya kompyuta, rudi tena. Juu unapiga hatua sana.
hapa
Aya, endelea. Umetoka wapi na utafanya siku ngapi hapa na ni kwa nini? Lakini pia mume alikuchukuliaje na ulifanya nini hadi kumwelewesha? Kwa sababu nyie ambao mmeolewa kutoka mahali kwa ajili ya ibada inakuwa kama vile ni changamoto kwa waume zenu. Sasa wewe uliwezaje kumwambia na kujaribu kumwacha mume kwa siku 3 ili uje ushiriki ibada? Ulitoka wapi na hapa uko wapi na unafuata nini na uliwezaje kuwa hapa? Karibu.
mimi natoka kwenye state ya Kentucky, Bowling Green, na hapa nilipo ni Cincinnati, na kilichonileta hapa ni hizi ibada za kikosi kazi.
Naam. Naam. Okay.
Maana cha kwanza ibada hizi zinanivutia sana, na kwa sababu zinanivutia sana nikamwambia mume wangu kule ninakwenda ibadani.
Okay.
Na zile ibada akaanza kuniuliza, mbona hapa kuna ibada, mbona hapa kuna ibada?
Okay.
Nikasema hapana, acha mimi niende kule, kwa sababu naona zile ibada ndizo zinaniondoa katika mambo mengi ambayo yalikuwa yakinibana, yakinitesa kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Na ndio kilichonileta hapa kuja kusikia mafundisho ili niweze kuokoka vizuri vizuri kweli kweli kama jinsi kusudi la Mungu lilivyo. Na nilileta hapa ili niweze kukomaa vizuri na niweze kumtafuta Mungu wangu kwa haki na kweli.
Okay. Okay.
Kwa kweli mume naye akanitikia. Kwa sababu gani? Mimi peke yangu niliona thamani ya mafundisho haya, niliona thamani ya ibada hizi.
Naam.
Ndio maana mume naye akanikubalia, akasema basi nenda huko ukapumzishe moyo wako huko, maana uliona kwamba huko ndiko kuna uzima wako.
Naam.
Na ni kweli huku ndiko kuna uzima wangu, ndio maana nimewacha mume na watoto nikaja huku siku 3 hivi nitakuwa hapa ili nikihudhuria ibada hizi.
Naam.
Najua ibada hizi hapa sitatoka jinsi nilivyokuja.
Okay, okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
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 Basi hongera sana, karibu.
Haleluya.
Amena,
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
amena, amena, amena.
Amen, amen.
Chuma chuma,
Chuma, chuma,
Chuma, chuma.
nondo nondo,
nondo, nondo,
Nondo, nondo.
moto moto,
moto, moto,
Moto, moto.
lija lolote.
hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Amen, amen.
Amen.
Naam.
Na mimi ninamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo, sana sana sana.
Okay.
Ya, Mungu aliponitoa ni mbali sana, ni mbali. Ya, ni mengi hata kumaliza siwezi, kuyaelezea yote siwezi, ila kikubwa ambacho namshukuru Mungu ni jinsi Mungu alivyonitendea.
Naam. Naam.
Alinitendea mambo mengi kutokana na ibada hizi za kikosi kazi.
Kweli.
Naam.
Nilijiunga na kikosi kazi na fikiri ni miaka miwili iliyopita.
Kweli.
Okay.
Lakini sikuweza kuendelea. Nilijiunga na group halafu nikaacha, lakini sikuacha kuwafuatilia. Niliendelea kuwafuatilia kutokana na matatizo, mivurugano ya ndoa na kukata tamaa,
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
nikaacha kidogo.
Okay.
Lakini baadaye Nikasikia moyo ukiniambia kuwa rudi kule, wale wanaweza wakakusaidia.
Mm. Amen, amen,
Basi
No.
amen.
nikachukua maamuzi, nikajiunga, nikamwambia mtumishi mmoja aniunganishe kwenye group, nikajiunga.
Okay. Okay.
Mm.
Nikachukua maamuzi magumu sana. Tangia kipindi hicho nilianza kuomba,
Mm.
No.
nikasema hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia, ni Mungu tu, ni
Mm.
No.
Mungu. Basi nikaanza kuomba, nikafuatilia mahubiri na mafundisho ya mtumishi Mbarikiwa.
Mm.
No.
Basi nikaanza kuona maisha yangu yakaanza kubadilika kidogo kidogo, lakini ilikuwa sio rahisi,
Amen, amen.
No.
ilikuwa ni changamoto kidogo.
Mm.
No.
Basi kuomba, nilikuwa siwezi kuomba vizuri, nilikuwa siwezi kuomba hata saa moja, lakini kutokana na mafundisho nikaanza kidogo kidogo.
Okay. Okay. No.
Mm.
No.
Basi ikafikia wakati hata na masaa mawili naweza nikaomba.
Okay. No.
Amen.
Ninamshukuru Mungu.
Amen.
Tena mafundisho ya Baba Mbarikiwa alinisaidia sana.
Mm.
Mm.
Kwanza nilikuwa sijipendi, nilikuwa nimekata tamaa sana ya maisha kutokana na changamoto nilizozipitia za ndoa.
Amen. Mm.
No.
Mm.
Yaani ilifikia wakati nikaanza kusikia kama siwezi, yani sistahili kuishi,
Mm.
No.
hata kujiua. Nilikuwa nafikiria kujiua,
Yeah.
Mm.
lakini namshukuru baba yetu Mbarikiwa, alinisaidia sana, akanipa
Amen.
No.
ushauri na mafundisho, nikaanza kuyafuatilia kidogo kidogo na kuyatendea kazi.
Amen. Mm. Mm.
Okay.
Basi nikajikuta maisha yangu yakianza kubadilika mpaka sasa hivi nilipofikia. Yani ni sehemu nzuri, namshukuru Mungu sana, Mungu sana. Na pia wakati naanza nilikuwa na magonjwa, nilikuwa naumwa, mguu ulikuwa umevimba
No.
Mm.
sana,
Mm.
No.
nilikuwa siwezi kukaa, hata kucheza nilikuwa siwezi.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini nilipojiunga na mahubiri na hayo maombi, kuyafuatilia ibada sahihi, nilipona kabisa.
Mm.
Huo mguu sasa hivi niko sawa,
Amen. Amen.
Amen, amen,
niko sawa.
Amen.
amen, amen.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana sana.
Amen.
Na pia nilikuwa na macho, na gonjwa la macho
Mm.
No.
karibia miaka 5. Yaani nilienda hospital wakanitibu, lakini haikuwezekana.
Mm. No.
Yaani sikuweza kupata majibu kutoka kwa waganga.
Okay.
Lakini kutokana na ibada na maombi, yaani macho nilipona kabisa.
Mm.
Mm.
Okay.
Sasa hivi niko sawa. Niko sawa, namshukuru Mungu.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Na kingine nilikuwa na maumivu ya tumbo.
No. Okay.
Yaani waliniambia kama naweza nikawa na kansa ya tumbo.
Eh.
Nilienda hospitalini lakini hawakuweza kunitibu.
No.
Mm.
Ilikuwa imefikia wakati waliponiambia kama wanataka kutumia kamera kwenye tumbo,
Mm.
No.
waangalie ni nini kiko kwenye tumbo, lakini nikasema hapana, sitofanya hivyo.
No.
Mm.
No.
Najua Mungu aliyeniponya magonjwa mengine ataniponya.
Okay.
Nikaendelea kuomba kuomba mpaka hilo tatizo likaondoka.
Okay.
Tumbo lilikuwa limevimba kabisa, kama kuna wakati nilikuwa naonekana kama ni mjamzito.
No.
Mm.
Kuna wakati mwingine tumbo lilikuwa linaenda alafu linarudi linarudi, lakini sasa hivi
Mm.
No.
ninamshukuru Mungu sana sana sana, niko sawa. Yani tumbo halipo tena, niko sawa.
Okay. Okay.
Ninamshukuru Mungu sana. Na kingine ambacho ninamshukuru Mungu, Mungu aliweza kunipa amani.
Amen. Mm.
No.
Nilikuwa siwezi kulala usiku.
Eh.
Yaani kifika usiku nilikuwa nakaa natafuta vitu ambavyo vinaweza kunifanya nicheke.
No.
Mm.
Yaani nilikuwa moyo, nilikuwa na hasira sana.
Okay. No.
Mm.
Nilikuwa na maumivu makali
Mm.
Okay.
ambayo wengi walinishauri lakini haikuwezekana.
No.
Lakini kutokana na hizi ibada sasa hivi nalala vizuri usiku, yani
Mm.
No.
usingizi na upiga kabisa.
Okay.
Ninamshukuru Mungu sana sana sana.
No.
Tena hizi ibada zilinisaidia kujipenda mwenyewe. Nilikuwa sijipendi, nilikuwa sioni thamani yangu ya maisha.
Okay. No. No.
Yaani nilikuwa sioni ninapoenda. Yaani nilikuwa hapa, hii nchi ni kubwa, lakini nilikuwa naiona kama ni ndogo.
Mm.
Eh.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu sana sana.
No.
Mm.
Yaani Mungu, kutokana na hizo ibada nilipata ujasiri na uvumilivu, na tena nikaona njia ya kuendeleza maisha yangu.
Mm.
No.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana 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 sana.
Ya, ni mengi, ni mengi sana Mungu aliyonitendea.
Na lingine, hebu malizie kutusaidia hapa.
Ndiyo.
Tunajua nchi tulionayo ni ngumu kidogo kama kwa masingo maza.
Ndiyo.
Sasa wewe kama wewe una watoto wangapi kwanza utatuambia, lakini pia umewezaje kusurvive? Najua wengi wanaweza wakakaa hivyo wao kama wao, lakini huku wanategemea wanaume.
Ndiyo.
Sijui kama na wewe unaweza kuona za wanaume ama inakaeje, na kama huna msaada wote wa kutoka kwa yeyote, unawezaje kujipangilia kwenye maisha hayo? Kwa sababu ndio changamoto tulizonazo hapa Marekani, wanakwambia huwezi ukaweza kuishi peke yako, especially ushakuwa na watoto sijui ni wangapi. Anyway, tuambie umewezaje kuvuka hapo pia, yaani umewezaje wewe kama wewe, na ni muda gani unaishi peke yako mpaka sasa?
Sawa. Kwanza kabisa naweza nikasema inawezekana.
Naam. Okay.
Watu wengi, wanawake wengi wanasema kwamba haiwezekani kuishi bila mwanaume, lakini
Mm.
Naam.
inawezekana kabisa.
Ndio.
Naam.
Kwanza ngoja niseme kidogo historia ya maisha yangu kidogo kifupi.
Okay.
Mm.
Mimi niliolewa mwaka 2004.
Naam.
Nilikuwa kama mdogo, kama miaka 14,
Mm.
Okay.
15 hivi.
Okay.
Kutokana na maisha tuliyokuwa tunaishi, nikaona kuolewa ndio sahihi, nitakaoweza kupata nguo, nitakaoweza kupata msaada.
Naam. Okay.
Mm.
Basi nikajikuta nimeolewa hivyo.
Mm.
Basi sikuweza kupata amani, yani nilikuwa
Mm.
Naam.
napigwa tangu niolewe, tangu sijapata mtoto wa kwanza nilikuwa napiga, mara narudi, mara tunarudiana na mume wangu mpaka tunafikia hapa Marekani.
Naam. Naam. Naam.
Basi tukaendelea hivyo kupigana. Basi ikafikia wakati tukaachana.
Okay.
Ilikuwa mwaka 2015, lakini kabla tuliachana kwanza tukatengana, nikaishi huko nikiwa mjamzito, nikazaa watoto huko mapacha.
Mm. Mm.
Basi tukarudiana kwa sababu nilikuwa nampenda mume wangu sana, tena nilikuwa natamani tuishi kwa pamoja.
Naam.
Ndiyo.
Naam.
Basi nilijaribu sana, lakini haikuwezekana.
Mm.
Okay.
Ikafikia wakati basi tukatengana.
Naam.
Tulipotengana nikaanza na maisha yangu na yeye akaanza na maisha yake.
Naam. Naam.
Basi nikaendelea, ila niliishi maisha ya tabu sana, ya kuhangaika.
Mm.
Haikuwa sio maisha ya kuwaza wanaume, hapana, maisha ya kukata tamaa.
Naam. Okay.
Nilikuwa naona siwezi, yani niliishi vibaya sana, lakini namshukuru Mungu sikuweza kuangukia kwenye dhambi za uzinzi.
Naam.
Mm.
Hapana, namshukuru Mungu alinilinda sana.
Naam.
Nikaendelea kupigana mpaka nikafikia sasa hivi. Yani siku naweza nikasema inawezekana kuishi bila mwanaume, inawezekana kabisa,
Amena.
No, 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 no.
inawezekana. Wanawake wengi wanafikiri haiwezekani, inawezekana.
Okay. Okay.
Sasa hivi ni miaka kuanzia 2015
Mm.
No.
mpaka sasa ni miaka mingi.
No. Miaka 7 na.
Yani siwazi hata kuolewa, hata sijui kutafuta wanaume, sorry.
Okay. Mm.
Yani hilo wazo halipo kabisa,
Mm.
No.
halipo.
Mm.
No.
Ninamshukuru Mungu sana.
Ah.
Na wanawake wengine na washauri, inawezekana ukifuatilia ibada sahihi na mahubiri pamoja na maombi mengi, inawezekana.
No.
Ah.
Okay.
Inawezekana.
Okay, nafikiri hiyo imetosha. Hongera sana. Mungu azidi kukushika mkono. Amen.
Amen.
Microphone utasoma Biblia ila uitie tu position nzuri. Isiwe. Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na mimi naitwa kwa majina ya Ulimwengu na pia ni kikosi kazi ambapo imani hii nilikutana nayo miaka kadhaa iliyopita, ambapo mimi binafsi nilikuwa na maisha ya hovyo sana, Nilikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao ninajaribu kuishi kama jinsi ninavyojisikia kuishi. Lakini kabla sijazungumza ushuhuda wangu, naomba niweke mambo sawa kwa sababu ya watakaoweza kuzisikia shuhuda hizi.
Ndio.
Walipita watu wawili walisema inawezekana kuishi bila mume, inawezekana.
Ndio.
Ila nataka niweke wazi kwamba hapa hatufundishani kuachana na ndoa.
Hatufundishi uache ndoa kwamba uishi bila mume, msije mkatuelewa vibaya. Tunachojaribu kuonesha ni kwamba ni yale maneno yanayozungumzwaga duniani hapa ya kwamba mwanamke bila mwanaume hawezi kuishi.
Ndio.
Mimi nataka niseme kwamba ukipata fursa ya kuishi na mwanaume, ishi naye, lakini ikiwa inakuwa kuishi na mwanaume ni sehemu ya kukusababisha uwe na magonjwa, uwe na taabu, mimi naweza nikasema kwamba unaweza ukaishi wewe mwenyewe. Ndio maana wote walisema kuna ambao waliachwa, lakini pia kuna ambao wapo kwenye ndoa mpaka sasa, lakini anasema kwamba inawezekana kupitisha siku kadhaa bila kufanya hicho kinachoitwa tendo la ndoa. Kwa hiyo tunataka tu tuweke sawa kwamba inawezekana kuishi huko, lakini kama unaona kwamba sisi wanahubiri kuachana, hapana. Nia yetu sio kuhubiri kuachana, tunahubiri uwezekano ambao tume experience kwamba inawezekana. Na huyo ambaye anajaribu kutoa shuhuda kwamba miaka 7 bila mwanaume, yaani hiki ni kitu ambacho mimi binafsi nakishangaa, kwa sababu nakumbuka kambini tulipotoka pale, mume tu akienda Kongo miaka miwili mitatu atamkuta mke ana mtoto tayari. Sasa kitendo cha kujivumilia kilikuwa sana kinashindikana kwa wanaume na wanawake wengi, lakini ninahisi ni kwa sababu ya kukosa elimu sahihi. Ndio maana unawaona wote waliosimama hapa kuzungumza, nyuma ya shuhuda zao kuna nguvu ya ibada sahihi. Sio ibada tu. Ulimwona mmoja hapa alipita anavaa kanzu ya inayoitwa ya waombaji, lakini ndio hapo alikwambia bado kulikuwepo na namna fulani ambazo zilikuwa hazipo sawa. Kwa hiyo hata wengine wanaoitwa waombaji unasikia tu anatoa lugha fulani anasema mimi bila mume siwezi. Ndio maana wengi wao wakikorofishwa na mume wanaanzaga kuacha wokovu. Ila wokovu ni zaidi ya hapo. Sasa nilitaka tu niweke sawa hilo ili msiende mnasema hey, kikosi kazi wanafundisha kuachana na ndoa. Hapana, hatufundishi kuachana na ndoa, ila sisi tunachojua ndoa ni mahali pa amani, na ndoa ilitakiwa ikupeleke kumtii Mungu sana, ama ikupeleke karibu na Mungu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo na mimi sasa niongee ushuhuda wangu. Mimi nilikuwa ni moja kati ya vijana ambao kwa wakati ule nilikuwa nashiriki kanisani, ila nilikuwa bado sijaokoka. Na katika kushiriki kwangu kanisani watu walisema kwamba ninaokoka, ila maandiko, kinachoitwa maandiko, nifungulie Mathayo, Marko, Luka, Yohana, hayo nilikuwa nayafahamu sana kichwani. Ila nataka niseme kwamba kujua Marko ameandikwa wapi na kumjua Sauli alifanya nini kwenye Biblia haijatosha kwa kuyaendesha maisha yetu. Sisi tuliyajua sana maandiko ya kubishana na Waislamu, tuliyajua sana. Hivyo niliishi maisha ambayo yalikuwa ni ya hovyo sana, ambapo hapo zamani nilikuwa ni moja kati ya vijana ambao mama yangu alisema huyu nikienda naye Marekani na kwenda kupoteza. Hapo nazungumzia kwanza Afrika. Afrika, mama alisema huyu kijana nikienda naye Marekani ninampoteza. Kwa nini alifikia kuyaongea hayo? Kwa jinsi alivyoyaona maisha niliyokuwa nayaishi. Nilikuwa bado ni kijana mdogo wa umri kama miaka 15 tu hivi, lakini wadada walikuwa wameshaanza kupata shida. Ila ugomvi pia, mimi nilikuwa mgomvi sana. Nilikuwa najua kuchezaga mpira, najua vijana wa kijiji cha C1, B1, A1, F1 na V1, baadhi ya wengi wananifahamu. Kwa hiyo nilikuwa nachezaga mpira, lakini ukinikorofisha tunapigana mangumi. Kwa hiyo nilikuwa tu ni mkorofi sana. Kwa hiyo ingefika wakati nipigane na yeyote nikaumizana ama nikaumizwa. Ila baada ya hapo nilikuwa ni mkorofi sana kiasi fulani. Hata shuleni nilikuwa natorokaga na kwenye madirisha, kuta naruka kwenye dirisha na kwenda. Unaweza ukasema kwamba ni kawaida. Ndugu, sio kawaida kutoroka na kuruka kwenye dirisha, kwa sababu wewe imagine unaruka kwenye dirisha unakwenda kuumia, wewe kawaida uko wapi? Kwa hiyo unakuja kuangalia ni mazingira tu fulani ambayo shetani atatuonesha kwamba ni vya kawaida, kwa sababu asili ya shetani ukiwa unatenda jambo anakuonesha kwamba ni la kawaida. Nilienda mbali zaidi, nilipokuja huku Marekani nilikwenda shule inayoitwa Jacobs. Huko niliishi huko muda kama miaka 2.
Wakati naishi huko kuna tabia nyingi ambazo nilizoziiga kwa sababu tulijua kile Kiingereza cha mainiga mainiga. Kwa hiyo hicho Kiingereza tukawa tumejiona kwamba ndo tumeweza Marekani sasa. Mimi nataka niseme tu kwamba tabia nyingi ambazo mimi nilizozipata ikiwemo kujichua wanawake wengi na kuzinizini kama mbwa, hizo tabia ni tabia ambazo tuliziiga, moja kwa kusikia watu wanaziongea sana, na mbili niliona watu fulani wanatazama hivyo vitu vya video za mbaya mbaya. Mimi zamani nilikuwa sijui, ila ilifika kipindi fulani wenzangu ambao tulikuwa maroommate, lakini pia alikuwepo na mtu mwingine ambaye alikuwa ni team leader wangu, tulipanda naye kwenye gari siku moja, akawa anakwenda anatizama hivyo vitu, nikawa naviona, akaniambia hadi website ya wapi kuvipata. Kwa hiyo hiyo spirit ikawa imeingia kwa njia hiyo. 2017 nilipofika Marekani, wakati niko shuleni, nikaanza pia nikatafuta wimbo wa tenzi. Ulikuwa wimbo fulani tu ambao aliimba kijana fulani kama anaishi Rwanda, Kale Nilitembea. Ila wakati naandika Kale Nilitembea, ikaja pia na wimbo wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ila nilipoingia kwenye chano yake, hatuko hapa kwa sababu tunampigia debe tu, lakini jema linazungumzwa. Yaani hatupigii mtu debe, hatuko wapambe wa mtu, lakini tunaongea namna mtu alivyotusaidia, maana Mungu mwenyewe anatumia watu kuwasaidia watu wengine.
Amen.
Sasa basi, ikafika kipindi nikakutana na huo wimbo wa Kale Nilitembea. Nakumbuka ulikuwa mwaka 2017. Lakini wimbo ulikuwa ni mzuri unanifurahisha, ila nilipoingia kwenye channel, nilipokuta mahubiri magumu, nikasema hapana, huyu mtu anajifanya mtakatifu. Kwa sababu wakati huo tulikuwa tunaingia hadi kanisani, lakini tunasema huyu mtu anajifanya mtakatifu sana, huyu anakufuru huyu. Kwa hiyo nilizidi kufuatilia, lakini nilimchukia sana, ukweli nilimchukia sana. Kafika hadi kipindi mara naacha kutizama, mara natizama, ila nilikuwa sana napenda namna alivyokuwa naimba zile nyimbo zile. Sasa baada ya hapo 2018 huku nikiendelea na tabia zangu chafu, mabinti kwetu kulikuwa ni Virginia pale. Kwa hiyo mabinti wengi wa Virginia Newport News wananifahamu vizuri, wanafahamu wakisema ulimwengu ni nani. Kijana ambaye nilikuwa nafanya nikienda vacation nyumbani, suruali naivalia hapa, nywele ndo nimeshazitia, Amerika ndo nimefunga hapo, naenda vacation nyumbani. Nikienda vacation nyumbani kama ninazo siku mbili tatu, nitahakikisha nimemtendea haki shetani. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hizo tabia zilitupeleka mbali sana. Kafika 2018 nikawa nimefanya ajali mbaya sana. Lakini nyuma ya hapo nilifanya ajali zingine, ila sitozihesabu hizo. Ila baada ya hapo nikawa nimefanya ajali mbaya, ambayo hiyo ajali nilikaribia kupoteza maisha. Ilikuwa tariki mwezi kama huu mwezi wa 4 tariki 27. Hiyo ajali ilipotokea nikawa mkono wangu umeharibika, yani kama ulivunjika, kama ulipondeka, sina majibu kwa ajili ya hilo. Lakini baada ya hapo niliendelea kuongea na mke wa Mbarikiwa ambao ni Salome Mwampeta. Nikawa tunaandikiana naye, nikawa nimemtumia hadi picha ya mkono, kasema mtu wa Mungu, wewe endeleaga tu na maombi, mshukuru sana Mungu kwa ajili ya hali hii. Lakini baada ya hapo sikuona kwamba yale maneno yalinisaidia. Nikawa nimeenda kwa mchungaji wangu ambaye alikuwa ananiongoza wakati ule, mchungaji fulani Mukala Jedone, akanishauria vingi ambavyo baadaye vilianza kuja kutokeza matokeo kweli kweli. Mimi nilikuwa sana unakuta nimelala, nimeota ndoto, nimezini, ndio hivyo nimezini kwenye ndoto. Ila nimeota ndoto ya kwamba labda ninakimbizwa kwenye usingizi. Hadi ilifika kipindi nikawa nimeota ndoto ya kwamba ninakimbia, wakati huo naumia, nikawa nimezama kwenye matope. Nilipojaribu kutoka nikajiumiza kwenye mkono wa kidonda. Nilivyoamka nikakuta ule mkono unaumia na unatoka damu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ndoto, lakini ambayo kwa wakati huu baada ya kufundishwa sana haikukuwa ndoto, yale yalikuwa ni maono ya usiku. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho kinaendelea wakati mimi naota. Hivyo niliota ndoto nyingi, lakini ilipofika 2019 Nikaona hii hali inaweza ikanipelekea pabaya, nikaamua kubatizwa. Wakati wote huo nilikuwa tunashiriki kanisa, lakini kwa bado kubatizwa. Nilipobatizwa, kubatizwa hakusababishi ndo mtu aitwe mtakatifu. Niliendelea na maisha ya hovyo hata baada ya kubatizwa. Ila baada ya hapo sasa nikaja nikaanza kuzifuatilia ibada za kikosi kazi kiukamilifu kama mwaka mmoja umepita. Lakini nyuma ya hapo nilikuwa nawafuatilia kwa ukaribu, ila nilikuwa sijui kwa habari ya Zoom na Telegram. Kwa hiyo baada ya kuwafuatilia sana kikosi kazi kama ni miaka miwili na nusu sasa hivi, nimeona mambo mengi sana yamebadilika. Lakini shetani wakati bado tunamchezea chezea huko nyuma, shetani anafungwa na muda, na kuna wakati ambao hadi atahakikisha aharibu vitu vyako ili hata mbeleni ukose kwenda kufanya vitu kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo mimi siku hizo za upagani wangu, ajali ajali zote hizo zilinisababishia niwe na bili kubwa sana ambazo mpaka sasa bado nalipa. Ndio maana Biblia imesema patana na mshtaki wako bado mko njiani, asije akakupeleka kwa askari na askari akakuweka gerezani.
Ndio.
Kwa hiyo shetani akishakufunga gerezani, ni kweli atakuacha. Si leo nasema kwamba naokoka, lakini mabili bado hazijatoka, lazima nilipe. Kwa hiyo wakati mwingine tuangalie madhara ya yatakayotokea kwa haya nayoyafanya leo.
Ndio.
Sasa baada ya hapo nilifungwa hapo, mpaka sasa napambana kujaribu kulipalipa vya kulipa, lakini nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa amani. Najua hadi zamani nilikuwa nafanya ikija pili ya pesa ambayo hata sijui idadi yake, mamangu ni kuanza tu kulia, yaani anaona tu pesa sema hapana. Lakini kwa sasa ninayo bili ninalipa kila mwezi, lakini unakuta tu amani ipo zaidi ambayo hawana bili yoyote. Na mimi najua ni kwa sababu ya ibada ambazo ninazozidi kuzifuatilia, na nataka tu niseme kwamba inawezekana sana.
Ndio. Amen.
Pia niliwahi kusema haiwezekani kuishi bila kuzini. Yaani mimi sio kwamba kuishi bila mwanamke, kuishi bila kuzini. Ila sasa hivi siku zimeenda, mtu wa Mungu, na mwanamke tunamwona tu mtu wa kawaida. Si kana kwamba tunamdharau mwanamke ama tunadharau mwanaume, ila tunaona wa kawaida kwa sababu ya taarifa mbaya ambazo dunia ilituambia kwamba hey, mwanamke ukiona paja la mwanamke lazima uwake tamaa. Hayo ndo maneno ambayo sisi yanatufanya tuwaone wa kawaida.
Ndio.
Afrika ilikuwa tu mwanamke akivaa suruali, wanaume ndio tayari wanakuwa kama mbwa, wanaenda wanamwangalia angalia. Ila Marekani si tunawaona hadi wanavaa, wanapita na nguo zisizostiri barabarani, nani unastuka? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavipatishia thamani kwa sababu tunavikosa tu, ila ukiwa nacho nakiona cha kawaida sana. Barabarani msama inakuja, utaona hadi wanatembea na nguo za ndani, lakini unakuta ni amani tu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka niongee kwamba kwa vijana ambao tunasema ni vijana, anasema mimi nitaokoka nikioa kwanza. Najua hivi tamaa inanisumbua sana, mtu wa Mungu, ila na wito. Mimi nataka niseme kwamba uwe na wito, uitwe na Mungu, sauti kutokee, atokee Musa akwambie nimekuita sasa. Usipotaka kutafuta, usipotaka kufanya ibada na usipotaka kuomba maombi, hata ukioa hiyo tamaa itaongezeka mara 100 yake. Kwa hiyo tujitahidi tuwe ni watu ambao, mimi nilifikiri kumbe nikioa itakuwa vizuri, lakini kuoa hakumfanyi mtu kuwa vizuri, ni kwenda kujumulisha tamaa mara mbili.
Ndio.
Kwa hiyo nimemshukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada hizi za kikosi kazi, zimenisaidia sana.
Amen.
Zimenisaidia sana mpaka sasa. Kwa kweli hazitufanyi kuwa na marafiki wengi. Nilikuwa na marafiki wengi, lakini karibia wote sasa hivi tuko tofauti, kwa sababu kipindi mimi nataka kuomba ndio kipindi wanataka twende tunatembea state ambazo hazieleweki. Kwa hiyo hapo lazima tusiendane tu.
Ndio.
Kwa hiyo imenipunguzia tu hayo, lakini zaidi ya yote namshukuru sana Mungu. Nilikuwa ni mtu ambaye wazazi unakuta wanaumwa umwa, ila baada tu ya mimi kuokoka mamangu hajawahi tena pigia polisi simu. Kwa hiyo unakuta tu mtu ukiokoka lazima uwe ni kivuli.
Ndio.
Yaani unakuwa ni kivuli kwa familia. Wako pale, mamangu miguu ilikuwa inavimbaga mahali fulani, kuta tu mguu umevimba mguu, lakini mpaka sasa mpigie simu muulize kwamba hivi tangu ulimwengu wakoke, pengine yeye mwenyewe hajui kwa nini haumwi tena. Kwa nini? Yaani sijui kama anajua, na atashangaa labda pengine hata akisikia hii, lakini umuulize tu, zamani ulikuwa unapigia polisi kila wakati, mara pressure inapanda, mara inashuka, mara miguu inavimba. Muulize hivi, tangu ulimwengu waokoke Umepigia polisi simu waje wakuchukue? Jibu ni hapana.
Ndio.
Kwa hiyo nataka niseme, ninaomba, nafanya alichofanya Ayubu. Ayubu aliomba kwa ajili ya familia. Kwa hiyo na mimi ninajua kwamba ukifanya ibada sahihi, sio ibada ambazo zitawachangamsha tu, hey, Yesu anaweza, wakati wazinzi wako humo humo, walevi wako humo humo. Fanya ibada na hizo ibada zionekane kwenye maisha yako.
Ndio.
Najua mimi wengi mnashangaa hata mkiniona, nasema huyu kijana ni kweli. Kuna watu wengi waga wananiandikia wanasema wewe maneno yako kweli ni magumu, lakini umeshabadilika. Nataka niseme nini? Hata Paulo aliongea kwa hasira baada ya kuona ni wapi shetani alipokuwa anamfunga.
Ndio.
Kwa hiyo ushuhuda huu unajaribu kuongea kwa sababu ni wengi sana wamekwama mahali, hasa swala pia la kujichua, wanasema haiwezekani kutoka huko. Kuangalia video za ngono haiwezekani kutoka huko. Mimi nasema inawezekana. Kikubwa ni umejikatia tamaa na una elimu ambayo inakuletea ulegevu ndani yake. Yaani kuna elimu ambayo inakushauri kwamba yote ni majaribu, tuko duniani. Sasa kuwa duniani haijana maana tuishi kwa magonjwa na tuishi kwa tabu. Nisaidie wakati ninapokwenda kumaliza ni conclude vyote, nisaidie Ufunuo 12:11. Msome anasemaje Ufunuo Yohana 12:11. Kwa hiyo tunajaribu kuongea shuhuda hizi, hatujakwambia uje kikosi kazi, ila ukiona kwamba kuna lolote limeugusa moyo wako, kama ni mwanamke umekwama, kama ni mwanaume, wanawake wenzako wamekwama, wanaume wenzako wamekwama, na wapo tu ambao walikuwa hadi wavuta bangi, marasta wamepona. Saidia kusoma, saidia kusoma.
Tusome Ufunuo wa Yohana 12:11.
Asemaje?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Naam. Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kazi ya damu ni kuosha. Kwa hiyo baada ya sisi kutaka kumaanisha wokovu tulioshwa, alafu baada ya kuoshwa ukaja ushuhuda. Ndio maana umesikia wote tumeongea tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Kwa hiyo maneno haya yaweze kukusaidia. Tumeongea ushuhuda huu sio kwa sababu ya kukuvutia uje, lakini italeta maana sana ukiponywa magonjwa kama sisi tulivyoponywa. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.